Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Okay, mtazamaji, bado tunaendelea kuwakaribisha wageni wetu ambao wanaingia kwa haraka haraka kwa sababu mambo yameanza kuwa tayari. Habari yako?
Salama, hujambo?
Sijambo, heshima yako, shikamoo.
Marhaba, asante.
Karibu sana. Yeye, unajisikiaje hili tamasha kuwepo?
Mimi nafurahi sana manake mimi ni mwanzilishi, kwa hivyo kuona baada ya miaka 25 nyie vijana mmekuja juu vizuri sana na mmepata training, mnatengeneza mafilm. Sijui kama umeona hizo film mwaka huu. Sana sana nafurahi kama kitu cha maana tumefanya, manake mimi naamini Afrika lazima tuzungumze ishu yetu wenyewe, sio watu wa nje waje watuzungumzie, sisi wenyewe. Kwa hivyo sasa kazi kwenu.
Sahihi kabisa. Neno lako kwa vijana mama.
Fatma Alu, mwanzilishi wa ZIFF.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Haya. Mr. Hassan Mitawi.
Naam.
Habari yako baba?
Nzuri.
Heshima yako, shikamoo.
Marhaba sana.
Za siku. Sawa, hamu yako ama furaha yako kuona hili ambalo limepangika linatimia.
Unajua nimefurahi sana kwa sababu sikuamini kwamba miaka 25 iliyopita tunaweza kuwa tunaendelea na ZIFF, alafu kama mwanzilishi wa ZIFF, unajua miaka 25 kidogo sikuamini, lakini tumeweza, na sasa hivi tuko katika, tunajulikana ni moja kati ya tamasha duniani ambayo linajulikana na ni moja kati ya matamasha matatu Afrika, ikiwa hii ni peke yake.
Okay, karibu sana.
Asante.
Haya, sasa niwakaribishe muendelee. Sawa, asante sana. Msikilizaji, mtazamaji, hawa ndio walikuwa washiriki na waanzilishi wa Film Festival. Pembeni yangu niko na Mr. Saidi hapa ambao bado tunaendelea kuwakaribisha. Habari yako?
Nzuri. Mimi naitwa Said El Ghaithi.
Karibu sana.
Na mimi ni mwenye bado sherehe haijaanza, lakini inavyoonyesha mambo yote hapa yako sawa. Huu ni wakati mkuu kwetu sisi na wale watengenezaji filamu walioshiriki katika kitu kama hichi, kwa sababu ni wakati wasiwasi. Kila mmoja anataka afanye vizuri, kutoka waandalizi, watoaji tunzo kama sisi na wale wanaopokea tunzo. Hii ni wakati muhimu sana kwetu sisi.
Sawa. Sawa, mimi sina mengi, karibu sana.
Haya, asante.
Haya, asante. Okay, mtazamaji wa Nas Media TV, tumepata bahati ya kukutana na mzee wetu, baba yetu, mlezi wetu, mzee Chilaba.
Nzuri, marhaba.
Shikamoo. Umejisikiaje na hiki kitu ambacho kimeendelea leo hapa?
Furaha sana sana, tena kutoka kwenye
Ndio.
moyo wangu kabisa.
Sawa. Unaambiaje wasanii wachanga na wasanii na yule msanii ambaye amepata bahati ya kushinda leo?
Nawaambia kwamba aliyeshinda asibweteke, aendelee, na wale wengine ambao hawajapata fursa ya kuja, naomba waje hapa, ndipo kwenye kitovu cha filamu, waje waone tu tamasha, kutane na watu mbalimbali kutoka ulimwenguni ambao wanafanya tasnia hiyo ambayo unaipenda wewe, mwenye kutengeneza filamu, mwigizaji, director na kadhalika. Hapa ndio pahali penyewe pa kufanya jambo hilo. Na pia ione Zanzibar. Zanzibar ni tofauti na sehemu nyingine kabisa, believe me. Yeah.
Sawa, shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Ya mtazamaji, kama nilivyokuambia, bado tunaendelea kuwakaribisha wageni ambao wapo katika Film Festival ambazo zinaendelea hapa, lakini pembeni yangu hapa niko na Funny Baby from Zanzibar. Habari yako?
Safi, mambo hivi.
Poa, naona uko kimya sana Funny siku hizi.
Yaani unataka nipige kelele ama?
Hapana, yani unajua ulikuwa kimya, niseme kama umetufurahisha kutujia na kigongo kile cha sawa tu, lakini tunatarajia mengine mengi makubwa baba.
Inshallah Mungu yupo na kila kitu kitaenda sawa.
Neno lako kwa mashabiki zako kabla ya hili ambalo linaendelea hapa.
Nawapenda na waendelee kunisupport kwa sababu bila wao hakuna fani.
Kama mashabiki zako tutarajie nini Fani?
Nawe ni miongoni mwa mashabiki wangu.
Hapana, na nasema labda niseme hapana, lakini nasema kwa niaba, kwa sababu wapo ambao wanakupenda na wanapenda kazi zako.
Kuna kazi mpya ambayo ukiachia sawa, kuna ujio mingi kwa kweli, kazi nyingi. Kwa hiyo waendelee kunisupport na tuendelee kufanya kazi kwa pamoja.
Sawa, Fani, wewe ni msanii, lakini hapa kuna film festival ambazo zinaendelea. Je, kwako wewe umekuwa na furaha gani kuona hichi ambacho kimepangwa na kinaendelea vizuri?
Iko poa kwa sababu kama mimi ni msanii na hii Zanzibar International Film ni kitu kikubwa kwangu mimi. Nakuja kuona, nakuja kuna connection. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navipenda.
Eh bwana.
Yeah.
Sawa, tukushukuru sana. Karibu Fani.
Nikushukuru na wewe.
Sawa, karibu sana Fani. Sawa.
Mambo vipi?
Maandalizi alhamdulillah, nakuta kila mwaka jamaa wanajitahidi.
Kwa tutarajie mazuri zaidi.
Manake tuseme kama binadamu si rahisi kuwa 100% perfect.
Kweli kweli.
Lakini wanaonesha ule ukakamavu wao. Miaka 25 si kidogo hiyo.
Na hata juzi tulimwona mama akatusaidia na Royal Tour. Naona kidogo imeleta matunda fulani hivi.
Sio kidogo, sana tu.
Sana.
Sana tu. Manake unajua tumetoka kwenye kipindi cha corona ambacho kimepiga dunia nzima. Unaona? Sasa wenzetu mpaka sasa hivi bado wanajikokota.
Kweli.
Sasa sisi kwa hafla, alafu nchi maskini tunavyoambiwa, lakini sisi wenyewe tunajiona si maskini, maana tukiamka asubuhi chai inakuja alhamdulillah.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako na kushukuru sana mzee wangu, naona tuwe pamoja na tufurahie.
Sawa mtazamaji, tuko na kikundi cha Wapumbavu. Kabla yote, hichi ni kikundi kile ambacho kinakufanya wewe uburudike ukiwa nyumbani, umerudi na mastress yako, ukiwaangalia hawa watu bwana wanakufanya uondoe stress. Habari zenu kwanza?
Nzuri tu.
Mko poa?
Asi tuko poa.
Mmeniingilia na staili fulani hivi ambayo sijaielewa.
Kwanza pole kwa samahani. Alafu hii style yetu kwamba sisi hatuwezi kueleweka mpaka ulimwengu unaisha, hatuwezi kueleweka na hatutaki tueleweke, isipokuwa tu mtu atatuelewa pale anapocheka, akimaliza hatuelewi.
Sawa, bila shaka nyinyi ni wasanii.
Sijui kama kweli au vipi, lakini ndo tunafanya hivyo.
Fanya mambo ya sanaa. Sawa. Je, mnajisikia furaha gani kuona hichi ambacho kinatendeka hapa kinaendelea vizuri kama nyinyi ni wasanii wa Zanzibar?
Kwa sisi Wazanzibari hili ni jambo la kitamaduni ama ni mila yetu Wazanzibari. Kila baada ya mwaka tunafanya maadhimisho ya filamu ambazo zinakusanya dunia nzima, naweza nikasema hivyo, kwa sababu kuna Kenya, kuna wapi, kuna wapi, kuna South Africa, wote wanakuja hapa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni jambo tunu kwa Wazanzibari sisi sote kwamba tunakuwa tunatembelewa na ulimwengu mzima kwa kila mwaka. Kwa hiyo hili jambo sisi linatufurahisha, na sisi wapumbavu pia kama wapumbavu tumefika mbali kupitia hili jambo la Festival ZIFF.
Na mbona mnatembea na vitabu, ina maana gani?
Hivi ni vitabu ambavyo nimevitunga mimi mwenyewe kabla sijazaliwa. Kabla ya siku 3 kuzaliwa ndo nikakitunga hichi na hichi hapa. Isipokuwa kabla ya kukimalizia hichi nilikuwa naumwa sana na kichwa mpaka kinapelekea maumivu, kichwa kikawa chekundu.
Hapo baba umenipiga za kichwa.
Ndio maana hii kofia nikaitoboa hii. Nikaweka madirisha hii ni kwa sababu ya kupitisha upepo.
Upepo sasa. Basi niwashukuru sana, niwakaribishe muendelee na majukumu mengine.
Asante sana auntie, asante sana.
Shukrani.
Okay, mtazamaji wa Nas Media, baada ya yote kuendelea, sasa tumeweza kumpata mshindi wa Film Festival ambaye anaitwa DJ Diplo. Habari yako?
Salama, mambo.
Fresh, uko poa?
Kama kawa.
Yaani kama nakuona vile moyo wako unapowaka kwa furaha.
Unadunda sana ese, nalia moyoni.
Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaweza kututeka hivi?
Mpaka kwa nini?
Ukaweza kututeka hivi ukapata hichi kitu ambacho leo.
Okay. Kwanza nashukuru sana management yangu ambayo inasimamia kupitia tasnia ya filamu ambaye director wangu Mudi Sule, lakini pia kusema la kweli management ambayo niko nayo haijui kutania katika utengenezaji wa filamu na documentary pia, ndio maana nimeshinda.
Eh bwana.
Yeah, man. Watu wengi sana wameshiriki, lakini katika watu wote walioshiriki ameamua kutolewa mtu mmoja. Kwa hiyo jambo la kushukuru sana. Yeah.
Sawa, na neno lako kwa washindani wenzio?
Kwa washindani wenzangu, kwa kifupi, wote wameshinda na wasikate tamaa, waendelee kushiriki, ila siku zote ukifanya kitu kizuri kinajitenga na kitu ambacho labda umekwenda na sivyo na uzuri wenyewe. Lakini pia wote ni washindi, wasikate tamaa, waendelee kushiriki. Mwakani pia mashindano haya yapo, na mwaka mwingine na mwaka mwingine kushiriki. Yeah.
Baba, mimi nataka nikupe opportunity leo kwa hili, tukute kingi, tukute mnyama, tukute nani?
Leo niteni mpiga mwingi.
Mpiga mwingi.
Yeah, man.
Hongera sana, congratulations.
Asante sana bro.
Okay, baada ya kuongea na DJ Diblo sasa tuweze kuongea na mtu ambaye amedirect vitu vyake ama ni mtu ambaye yuko nyuma yake. Habari yako?
Salama, mambo
Fresh tu.
salama kama kawa.
Fresh tu. Yaani kwa hichi ambacho kimetokea rohoni mwako ikoje yani?
Nimejisikia happy kwa sababu filamu hii tulianza maandalizi yake ya mwanzo toka 2019. Nakumbuka nilimtafuta Diblo kipindi cha corona, kazi zote zimesimamishwa, alikuwa anafanya kazi ya kuhoji, sababu ni mwandishi wa habari, nikampelekea hii idea, nataka nifanye kazi na wewe, akanikubalia, nikaanza kufanya research na yeye pia akaileta story mezani, nikamwambia nataka nikufanyie documentary, akanikubalia, nashukuru. Baada ya kunikubalia tukaanza production, tukafanya production, baadaye tukaitamisha kwenye matamasha mbalimbali, matamasha kama Tanzania Film Festival, lakini haikubahatika kushinda. Lakini kwenye tamasha la ZIFF, katika tamasha la ZIFF kupitia Emerson Awards tumeshinda. Kwa hiyo najisikia vizuri na najisikia happy pia kwa filamu ambayo nimeongoza kushinda.
Nini ambacho kilikuvutia kuweza kumchukua DJ Diblo?
Diblo ana kitu unique. Ukiacha mbali kuwa ni DJ, huyu bwana mimi ndo mtu wa mwanzo kunifanyia interview sababu alikuwa ni mtangazaji. Kwa hiyo mimi alikuwa ni shabiki wake, kwa sababu mimi ni mpenzi wa hip hop. Huyu alikuwa na kipindi kinaitwa kinahitaji kile kipindi Diblo Hip Hop, nikakaa ananioji kila siku, lakini nikamwambia tufanye kazi, akakubali kufanya kazi, na huyu ni msanii wangu sasa hivi yupo chini ya Swahili Film Media.
Diblo Hip Hop.
Kwa hiyo ndio hivyo, so tunategemea kazi nyingine, tumefanya kazi nyingi na Diblo, so I'm happy.
Okay, neno lako kwa madirector wengine.
Sasa hivi sanaa imekuwa ni biashara na sanaa sasa hivi imekuwa ni kazi kama, yani ni kazi official, sio kazi ya kama zoea kama vile mwanzo. Mimi ningeomba watu watumie muda.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.